Kesi ya jinai inayowakabili wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na wenzao watano mkoa wa Morogoro imepigwa kalenda baada ya wakili wa jamhuri kuieleza mahakama kesi hiyo isogezwe mbele hadi Aprili 16 mwaka huu kwa ajili ya kuendelea kusikilizwa kutokana na kushindwa kuleta mashahidi mahakamani. Wabunge hao ni mbunge wa jimbo la Kilombero Peter Lijualikali na Susan Kiwanga, mbunge wa jimbo la Mlimba na washtakiwa wengine wa chama hicho. Akizungumza baada ya kuahirisha kwa kesi hiyo, wakili wa washtakiwa hao Hekima Mwasipu akishirikiana na wakili Jonathan Mndeme wamesema wameomba mahakama kuwasisitizia upande wa jamhuri kupeleka mashahidi ili kesi iendelee kusikilizwa.
Kesi leo ilikuwa inakuja kwa ajili ya kusikilizwa. Upande wa jamhuri kwa bahati mbaya tena wamesema hawana shahidi na imeahirishwa kesi mpaka tarehe 16 mwezi wa 4 kwa ajili ya kuendelea kusikilizwa. Kweli kwa sababu sasa hivi tuko upande wa jamhuri, tumeendelea tu kuiomba mahakama kuwasisitiza upande wa jamhuri walete mashahidi ili kesi iweze kusikilizwa mapema na upande wa washtakiwa wajue hatima yao.
Wabunge hao na wenzao saba wanashtakiwa mahakamani hapo kwa kesi ya jinai namba 43 ya mwaka 2019 kwamba Novemba 26, 2017 walitenda makosa 8 likiwemo la kuharibu mali na kuchoma moto ofisi ya serikali za kijiji cha Sofi wilaya ya Malinyi wakati wa uchaguzi wa marudiano wa udiwani.
Subscribe Mwananchi Digital.